Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo kabisa nimekuja na topic inayosema ni vitu gani basi tuwe tunakula ili tuendelee kuonekana vijana, ngozi zetu zionekane za kitoto, za ujana, tuepukane na uzee, yani to slow down the aging process, kuzuia ile kuzeeka kwa haraka. Kwa hiyo vitu gani basi, ni vyakula gani hivi hapa nimekwenda kukutajia. Cha kwanza kabisa ni kula vyakula vyenye upinde wa mvua. Tunajua upinde wa mvua una rangi nyingi sana ambazo ni kama kula matunda kama maembe, machungwa, grapes, parachichi, zile nini hizi na nyingine na matunda mengine mengine ambayo unajua ni ya kijani. Yote haya ni mazuri katika kukufanya wewe uweze kunawiri, ngozi yako iweze kuwa nzuri na isizeeke haraka, pamoja na mboga za majani kama vile spinach, cabbage na mboga mboga zote unazozijua pamoja na mchicha. Namba 2 ni kula vyakula ambavyo ni vina mafuta mazuri, tunaita good fats. Good fats ni mafuta ambayo yanatokana na vyanzo ambavyo ni asili, kama vile ambavyo vina omega 3 ndani yake. Kuna samaki wa maji baridi, kuna parachichi, kuna mafuta ya almond oil, kuna mafuta ya karafuu, mafuta ya olive oil na mengine mengine, mafuta ya karanga, mafuta ya nazi. Yote hayo ni mafuta mazuri, ila mafuta mengine hayo yatatufanya ngozi zetu ziweze kuzeeka mapema. Na kitu kingine ambacho unaweza kula kikakufanya uweze kuonekana bado ni kijana ni pamoja na hutakiwi kula ni vyakula vyenye sukari. Avoid sugary foods kama vile sweet drinks kama soda, biskuti, mikate hii ya rangi, mikate meupe, vingine vingine kama pizza na kadhalika. Kwa hiyo vitu vyote vyenye sukari tunatakiwa tuviepuke. Soda za Coca-Cola, Pepsi, soda zozote zile, juisi za viwandani, vyote hivyo ni tunatakiwa tuviepuke ili tuweze kufanyaje, kutunza ngozi zetu. Hii sukari mwilini huwa inafanya kitu kinaitwa premature aging, kwamba unazeeka kabla ya umri wako. Kwa hiyo tunatakiwa tupunguze vyakula vya sukari, hata pia chai ya sukari tupunguze. Unaweza ukatumia asali badala ya sukari. Kitu kingine ambacho unatakiwa uepukane navyo ni avoid dairy foods. Yaani dairy food ni vyakula vyote vitokanavyo na maziwa, maziwa ya ng'ombe. Maziwa ni mazuri lakini sio kwa sana, kwa hiyo tunatakiwa tuviepuke. Ni kama hizi chocolate zinazotengenezwa na biskuti na maziwa na nini nini, hizi yogurt, vyote hivyo ambavyo vinatengenezwa na maziwa, kwa sababu tunaambiwa kwamba kisayansi maziwa ya ng'ombe yametengenezwa special kwa ajili ya ng'ombe au kwa ajili ya wanyama, lakini sisi binadamu tunakunywa tu, tumejiamulia tu kunywa, lakini sio mazuri kivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tupunguze. Ndio maana hata wengine watoto pia wanaambiwa wenye allergy wasinywe maziwa ya ng'ombe, watumie mbadala wa maziwa mengine kama ni almond au ni nini. Kwa hiyo vyakula vyote vinavyotengenezwa na maziwa tupunguze, japo kwa kawaida hatuwezi kuacha kabisa. Okay. Vitu vingine ambavyo tunatakiwa kula ili tupunguze kasi ya uzee ni pamoja na vyakula vilivyosindikwa. Tunashauriwa sana kula vyakula vinavyosindikwa. Tunajua usindikwaji wa chakula ni kukifanya, unasindika chakula ili kiweze kutumika kwa muda mrefu kwa kukausha au kwa kufanyaje, lakini njia hiyo basi inatusaidia tunapokula vile vyakula visifanye ngozi zetu au miili yetu kuzeeka haraka. Kwa hiyo vyakula vya usindikwaji ni vizuri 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 sana. Kitu kingine ambacho unatakiwa kutokula ni vyakula vya viwandani. Don't eat processed foods, kwa sababu ya mafuta vilivyotengenezwa navyo kama vile pizza, burger, whatever ambavyo unavijua vinatokana viwandani, vimetengenezwa na sukari nyingi, mafuta mengi, vimetengenezwa na chemicals yameongezwa kwa ajili ya kuhifadhi vyakula. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuepuke hivi vitu vyote hivi, vinatuzeesha, ngozi zetu zinazeeka, zinaonekana za kizee while we are still young. Kwa hiyo hiyo pia ni naniliu, ni vyakula vingine ambavyo hatutakiwi kula, ngozi zetu ziendelee kuonekana ni zina ujana. Hapo picha unazoziona ni baadhi ya vyakula ambavyo tunatakiwa kula na ambavyo hatutakiwi kula. Ukiona hii sahani yenye vyakula matunda matunda, hiyo unatakiwa kula kabisa. Hivi vyakula ambavyo picha ambazo ina vitu vya viwandani hutakiwi kula. Sahani ambayo ina matunda matunda, hiyo hapo ina mafuta ya nazi, mafuta ya parachichi, unatakiwa kula. Hii yenye chia seeds hapo unavyoziona unatakiwa kula. Picha ambayo ina maziwa maziwa hapo hutakiwi kula, bora ubadilishe utumie maziwa ambayo ni mbadala. Maziwa ya ng'ombe usiyapende kuyatumia sana. Vyakula vya kiwandani unaviona hapo, baga hizo unaziona, pipipipi stuff and like that, biscuits hizo hatutakiwi kula sana, tunatakiwa tupunguze. Yeah, naamini kila mtu anavijua hivi vyakula ambavyo hatutakiwi kula vya viwandani kama nilivyosema. Kwa hiyo tujitahidi kula sana mboga mboga, matunda kwa wingi. Vyakula vya sukari jamani tupunguze au tuache. Hatuwezi kuacha, tuweze kutumia asali kama mbadala wa sukari, kwa sababu asali imetokana na wadudu. Kwa hiyo sio sukari ambayo ina affect miili yetu. Tujitahidi sana kuepuka hivi vyakula, licha ya kuonekana kuwa kijana au ngozi nyororo, vinatusaidia pia, vinatuepusha pia na baadhi ya magonjwa. Kama nilivyoelezea huko nyuma, kuna vyakula ambavyo kila unaanza kushangaa unapata na magonjwa ambayo usiyoyategemea. Okay. Naamini kila mtu amepata chochote kile ambacho nimeweza kuelezea hapa kitamfaa kwa namna moja au nyingine. So tunapokuwa tunakula tujaribu kukumbuka pia afya zetu. Tusile tu kwa sababu vile vyakula ni vitamu, vina testi nzuri mdomoni. Tunatakiwa pia tukumbuke kwamba vina madhara au vina effect gani kwenye miili yetu. So if ukiona chakula ambacho unachokula si kizuri kwa afya yako, jaribu kupunguza kula au jaribu kuacha kabisa, japo si rahisi, lakini tunaweza tukajaribu. Okay, naamini utakuwa umependa video hii. Kama basi umeipenda, unaweza ukacomment, ukalike na pia ukasubscribe kwa ajili ya video nyingine zijazo. Pia matangazo yanapopita, ninachokuomba, naomba uweze kutazama matangazo ili uweze kuendelea na video, tuweze kupata ile hamu ya kuendelea kutengeneza video nyingine kwa ajili ya kuwaletea kila wiki, kila wiki, yes, kila wiki. Okay. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwashukuruni sana kwa mnaendelea kutazama video zangu, na pia ukipenda kutazama video zangu za nyuma unaweza kwenda kutazama bila shida yoyote. Asanteni sana na hadi video ingine, kwaherini.